Jamii ya Kizanzibari na Kitanzania imeshauriwa na kuamini kwa utaratibu unaotumiwa na taasisi ya kudai madeni Zanzibar IRA ni salama wa kidiplomasia na kisheria zaidi. Isa Haji Khamisi, mkurugenzi mtendaji mkuu wa IRA, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko Michamvi mara baada ya zoezi la utoaji wa elimu kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kusini Unguja.
Kama unavyojua deni ni tatizo sugu, tunapowadai watu wengine wanaleta nguvu, lakini mwisho wa siku watu wanafanikiwa na wanapata haki zao. Mbinu tunayotumia sisi ni wanadiplomasia na vile vile tuna experience za sheria na sheria. Kwa hiyo tunaitumia experience yetu ya udiplomasia kutangaza hii jamii. Kwa hiyo tunafanikiwa kwa kutumia diplomasia yetu zaidi kuliko nguvu. Wananchi kuitumia taasisi yetu kwa deni, kwanza asiwe na wasiwasi na hili suala la udhalilishaji, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu ndo linafikia mwisho.
Mbali na kutaja kupata mafanikio katika harakati za kusaidia jamii katika kudai madeni, pia wameamua kujikita katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 katika tatizo la udhalilishaji wa kijinsia. Aza Ali Hamedi, msaidizi mkurugenzi, amesema wakiwa sehemu ya jamii wanaokerwa na tatizo hilo, itatumia fursa ya kisheria walionayo kuwasaidia wahanga wa udhalilishaji.
Udhalilishaji kwanza upo, udhalilishaji wa umegawika. Kuna ubakaji, kuna hawa wanawake ambao wanadhalilishwa na waume zao pia. Kwa hiyo taasisi yetu imejidhatiti kuwasaidia na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria hawa ambao wanafanyiwa hivi vitendo.
Akizungumzia ugumu wa tatizo la kudai na udhalilishaji, msemaji wa taasisi hiyo Mr. Arif amesema kuwa watapambana kwa kumtanguliza Mungu mbele na juhudi zao zitasaidia hususan kwa changamoto zinazowakabili wanawake.
Kwa sababu kila siku serikali inapiga kelele juu ya swala zima la udhalilishaji. Utasikia leo mtoto huyu kabakwa, utasikia leo mama mtoto pamoja na mwanawe sijui ameachwa na ume zao, ametenganishwa au ameteketezwa kabisa. Kwa hiyo tumeona ipo haja, kwa sababu kila siku tunasikia katika vyombo vya habari kwamba leo amebakwa huyu, leo ametenga huyu, amezalilishwa huyu. Ni kitu ambacho kwa taasisi kama taasisi ya kwetu kudai madeni, tukasema ipo haja na sisi tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi juu hili kwa ajili ya kupinga hivi vitendo.
Baadhi ya wanufaika wa IRA nao walikuwa na haya.
Yule mjomba wangu babake aliacha kiwanja na nyumba ya vyumba vitatu, sehemu moja milioni 8. Kwa hiyo tulienda hadi kwa sheha wetu anaitwa Mzee Dadi, tufika hapo tukalalamika sana, hakuna kilichoendelea kwa sababu alikuwa analilia haki yake, yule mtoto ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nawaambia ambao watu wanaogopa na hawataki kujitokeza kwa wingi, nendeni IRA ni watetezi wa wanyonge. Mimi nilikuwa mnyonge kama nyie, hadi leo mnanikuta nimevaa ngwasuma, nimependeza.
Mimi ni shuhuda wa hii ofisi ambayo imesaidia kipindi cha nyuma katika masuala haya ya kudai. Kuna mtu ambaye alikuwa tunawadai, namshukuru Mungu tukaenda pale, si muda mrefu, kipindi kifupi tu, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli mafanikio ni makubwa sana, na ndio maana na mimi pia nahamasisha wenzangu waje katika ile ofisi kwa matumaini ambayo mmeyapata mimi pamoja na wenzangu. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao wanadaiwa na ambao wanadai basi wajitokeze ili wapate msaada kwenye hii ofisi ya IRA.
Hafla hiyo ambayo iliambatana na mapumziko katika fukwe ya Michamvi kwa kubadilishana mawazo na wadau, huku akieleza kuwa bado migogoro ya ardhi kuchukua nafasi kubwa katika kazi zao, na wamewataka wananchi wa Zanzibar kutumia fursa hiyo ambayo wamekuwa wakitoa bila malipo kwa wahanga.
Swala letu la kuwasaidia kwa wale waliodhalilishwa, tunaposikia tu pahali fulani mtu kazalilishwa au labda nimepigiwa simu kuna pahali fulani, sisi kama wanaharakati tunatoka na gari yetu wenyewe, tunaenda mpaka alipo mtu, tunasikiliza dauti zake na tatizo lake liko wapi. Panapowezekana hili swala lazima tuende nalo mahakamani, basi tunahakikisha kwamba tunasimama naye bega kwa bega mpaka kesi inakaa sawa na inasimama juu hilo kwa gharama zetu sisi.
Wito wangu kwanza kwa jamii kuhusu swala la deni, kwanza tusiwe tunaaminiana. Wengi wanakuwa wanaaminiana, wanakopeshana, wanaazimana bila ya maandishi au bila ya mashahidi. Kwa hiyo nawasisitiza, nawapa ushauri wanapoamua kufanya mambo wawe na ushahidi, aidha wa maandishi au aidha ushahidi wa watu.